Sasa hivi haijengi tena.
Ndio.
Kuanzia sasa hivi hatutafsiri Simba kama inaenda kujenga, ni Simba inaenda kuboresha, si ndivyo? Na siamini kama maingizo yatakuwa makubwa sana, yatakuwa maingizo ambayo yanaenda kuathiri kikosi yatakuwa madogo sana. Sehemu ya kwanza ambayo wanapaswa kuiboresha kwanza ni depth ya kikosi. Unajua msimu huu kuna wakati ulikuwa unafika watu walikuwa wanamdai Fadlu afanye sub, si ndio?
Ndio.
Either mchezaji kachoka au kuna injury au kuna tactically kuna sehemu panahitaji sub, si ndio? Ifanyike. Lakini alikuwa hazifanyi kwa wakati ambao watu walikuwa wanahitaji na watu walikuwa wanapiga kelele. Lakini unajua sababu ni nini? Sababu ni kwa sababu nje hana mchezaji ambaye anaweza kunipa kile ambacho cha yule aliyepo ndani. Bora acheze yule na uchovu, bora acheze yule na injury. Kuna wachezaji wamecheza na injury. Bora acheze yule, bora plan isibadilike iwe ile ile ambao hakuna alternative plan, lakini wachezaji wao wale wale, kwa sababu hakuwa na ile squad depth kubwa, hakuwa na kile kikosi kipana. Yani quality ya wachezaji walikuwa wanatoka benchi wanaingia ndani, walikuwa hawawezi kwenda kutoa kile wanachokitoa wachezaji walikuwepo ndani. Kwenye kikosi cha kwanza kuna sehemu zinapaswa kuboreshwa. Kumuona Camara ni kipa mzuri alafu ana mapungufu ambayo wewe huyatarajii. Unajua Camara ni kipa mzuri sana, lakini alikuwa anafanya vitu ambavyo alikuwa anafanya makosa ambayo wewe mwenyewe huyatarajii. Pale ni kwa sababu amekosa competition. Mtafutie competition sahihi kwake. Yaani mlete kipa anayefanana au anayemzidi yeye Camara, wapambanie nafasi. Uone kama atafanya masihara kama yale aliyokuwa anafanya. Binafsi naamini, sitaki kudisrespect kile ni kipaji cha mtu, lakini naamini yale alikuwa anafanya alikuwa anaweza kufanya zaidi alivyokuwa anafanya. Yep. Shot stopping zake na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye nafasi za ndani kwa msimu kidogo Zimbwe alianza kunyang'anywa dakika na yule na Valentino Nouma, si ndivyo?
Valentino no.
Nahitaji upande wa kulia nipate mtu anayeweza kumnyang'anya dakika Kapombe ili kumwamsha yule Kapombe kuwa bora zaidi.
Simba wamepiga hatua msimu huu licha ya maboresho ambayo amefanya kuelekea msimu wa 25 26. Ili kupiga hatua nyingine mbele ama hatua zaidi, wanapaswa kufanya nini? Ama Mwalimu Fadlu, kwa namna ambavyo umeitazama timu yake, ni sehemu gani ambazo yeye binafsi anapaswa kuboresha ili kwenda mbele zaidi ya hiki ambacho amekifanya msimu huu?
Kwanza ni squad depth. Unajua kwanza nianzie kwenye kuna ripoti ambayo yeye ataiandaa obvious, technical report ya msimu ambayo itaonyesha walio achieve kwa ubora, walio underachieve kwa sababu ya madhaifu. Pale kwenye madhaifu ndo panapofanywa maboresho. Simba sasa hivi haijengi tena.
Ndio.
Kuanzia sasa hivi hatutafsiri Simba kama inaenda kujenga, ni Simba inaenda kuboresha, si ndivyo? Na siamini kama maingizo yatakuwa makubwa sana, yatakuwa maingizo ambayo yanaenda kuathiri kikosi yatakuwa madogo sana. Sehemu ya kwanza ambayo wanapaswa kuiboresha kwanza ni depth ya kikosi. Unajua msimu huu kuna wakati ulikuwa unafika watu walikuwa wanamdai Fadlu afanye sub, si ndio?
Ndio.
Either mchezaji kachoka au kuna injury au kuna tactically kuna sehemu panahitaji sub, si ndio? Ifanyike. Lakini alikuwa hazifanyi kwa wakati ambao watu walikuwa wanahitaji na watu walikuwa wanapiga kelele. Lakini unajua sababu ni nini? Sababu ni kwa sababu nje hana mchezaji ambaye anaweza kunipa kile ambacho cha yule aliyepo ndani. Bora acheze yule na uchovu, bora acheze yule na injury. Kuna wachezaji wamecheza na injury. Bora acheze yule, bora plan isibadilike iwe ile ile ambao hakuna alternative plan, lakini wachezaji wao wale wale, kwa sababu hakuwa na ile squad depth kubwa, hakuwa na kile kikosi kipana. Yani quality ya wachezaji walikuwa wanatoka benchi wanaingia ndani, walikuwa hawawezi kwenda kutoa kile wanachokitoa wachezaji walikuwepo ndani. Yes, yani kulikuwa kuna utofauti kidogo wa qualities kwenye waliopo benchi na waliopo ndani. Kwa hiyo pale sasa unatakiwa ufanye, una recruit out, naamini kwenye ripoti yake hicho kitu kitakuwepo. Kuna wachezaji wengi ambao majina yao hayakufaa kuwepo kwenye timu ya quality kubwa kama Simba. Kwa hiyo pale utakachokifanya wewe kama kocha, una recruit out wale ambao hujawahi kuwatumia mara nyingi, una recruit in wengine ambao wanaweza kuja kucompete for number. Kucompete for number ina maana wataimarisha wale walikuwa wanaanza. Na hao kama watalegea, ina maana hao watakokuwa recruited in wataanza. Kwa hiyo nafikiri sera yake ya recruitment ndio itakayoboresha zaidi timu. Na ukiachana na squad depth, kwa maana ku recruit out wale ambao walikuwa hawatumii mara kwa mara, kwenye kikosi cha kwanza kuna sehemu zinapaswa kuboreshwa. Kumuona Camara ni kipa mzuri alafu ana mapungufu ambayo wewe huyatarajii. Unajua Camara ni kipa mzuri sana, lakini alikuwa anafanya vitu ambavyo alikuwa anafanya makosa ambayo wewe mwenyewe huyatarajii. Pale ni kwa sababu amekosa competition. Mtafutie competition sahihi kwake. Yaani mlete kipa anayefanana au anayemzidi yeye Camara, wapambanie nafasi, uone kama atafanya masihara kama yale aliyokuwa anafanya. Binafsi naamini, sitaki ku disrespect kile ni kipaji cha mtu, lakini naamini yale alikuwa anafanya alikuwa anaweza kufanya zaidi alivyokuwa anafanya. Yep. Shot stopping zake na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye nafasi za ndani kwa msimu kidogo Zimbwe alianza kunyang'anywa dakika na yule na Valentino Nouma, si ndivyo?
Valentino no.
Nahitaji upande wa kulia nipate mtu anayeweza kumnyang'anya dakika Kapombe ili kumwamsha yule Kapombe kuwa bora zaidi. A recruit fullback mpya mzuri zaidi aliyepo wa kulia. Lakini nikirudi kwa upande wa midfielders, kwa midfielders Ngoma kaondoka, si ndio? Ni yule
Ameaga, ila taarifa rasmi ya klabu bado.
whatever itakavyokuwa, siamini kama atacheza Simba tena. Mtafute mtu wa nafasi ile ambaye anaweza kucheza vizuri na Kagoma. Kagoma alikuwa ni mzuri, si ndivyo? Kagoma uzuri wake ulikuwa ni zile moments Ngoma anaweza kuchezesha timu. Ngoma alikuwa ni mtu ambaye anaweza kwenda kwenye triangle ya pembeni kumuunganisha fullback na winga wake wale wanaoingia ndani, kwenda kutengeneza ile triangle ili kutengeneza ile flow nzuri ya mashambulizi kufika kwenye nusu ya mpinzani na creation chances kufanyika, yani kupenya zile kuta na kuweza kufika kwenye nusu ya mpinzani na kucreate chances, ndivyo? Ngoma alikuwa mtu mzuri hivyo, na wakati huo yeye akienda kulink hiyo triangle, nyuma yake anamwacha nani? Kagoma kwa ajili ya kuwalinda Hamza pamoja na either Che Malone au Chamu, kuwalinda wale center backs wawili, kutengeneza ile rest defense kiasi kwamba mpira ukipotea kule kina Ngoma na kina Kibu labda wakishindwa kuanza ku counter press kuanzia huko, huku nyuma wanakuta kuna layer kabla ya mabeki kufikiwa, ambayo hiyo layer ni nani? Ni Kagoma. Sasa nani unamweka akacheze na Kagoma mwingine baada ya Ngoma kuondoka, si ndio? Na mimi wanahitaji kupata midfield ambaye ni box to box, anaweza kucheza timu ikiwa inazuia usawa wa Kagoma na anaweza kucheza timu ikiwa inashambulia usawa wa Ahoua, kwa maana kwamba apate namba 8 anaweza, ambaye anaweza kuwa namba 10 timu ikiwa inashambulia, lakini anaweza kuwa namba 6 timu ikiwa inazuia, si ndio? Anahitaji kupata mtu kama huyo Ngoma like, si ndio? Lakini anahitaji kupata creators zaidi. Yaani Simba imekuwa na creator wao ambaye ni top scorer Jean Charles Ahoua. Ahoua kafunga magoli mengi ndio, lakini creation zake ukishindanisha na za creators wa timu zingine, nahisi nahitaji kupata mtu mwingine zaidi ya yeye, yani sawa na yeye au zaidi ya yeye. Wana Mpanzu, si ndio? Mpanzu naamini ataambiwa aboreshe creation zake, ku create chances nyingi na scoring yake, kwa maana kufanya umaliziaji mzuri zaidi. Lakini kama ilivyo kwa Ahoua, anahitaji mtu mwingine ambaye unajua upande wa kulia msimu huu umebadilisha sana. Baada ya Mpanzu kuja, Mpanzu ndo akawa starter upande wake wa kushoto, si ndio? Upande wa Kibu na Mutale hatukujua nani anapaswa kuanza mpaka siku ya mwisho, si ndio? Angeanza Mutale sawa, angeanza Kibu sawa, lakini mimi nataka awepo pale mtu ambaye anajicement kwenye ile nafasi, anasema ile nafasi ni yangu, ambaye.